Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kile tunachokupatia. Naam, wanakuambia kuelekea katika wiki ya mwananchi, kilele cha siku ya mwananchi ambayo ni kesho hiyo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2019, tunakuambia funga kazi, kusanya kijiji, na tunazidi kukikusanya kijiji kutoka mikoa mbalimbali nchini Tanzania ambayo imezidi kufurika katika jiji la Dar es Salaam ili kuweza kukamilisha kilele cha siku ya mwananchi. Kama unavyojua, kwa wasiojua ni kwamba siku ya kilele cha siku ya mwananchi ni kile kilele cha maadhimisho yote yaliyofanyika, shughuli zote za kijamii nini, na ni siku ambayo Yanga, timu ya mwananchi ambayo imeanzishwa mwaka 1935, yani kabla hata uhuru wa Tanzania, na mtu yoyote tunaamini ni shabiki wa Yanga kwa sababu ndiyo timu ya kwanza kabisa kuanzishwa kuliko timu zozote nchini Tanzania. Sasa wanakuambia siku ya mwananchi imefana, wiki ya mwananchi imefana na imekuwa homa ya jiji, hot news jijini Dar es Salaam, kwani wanakuambia kama unavyojua Yanga siku ya mwananchi imepanga kukutana na timu ya Kariobangi Sharks, hawa wababe wa Everton, hawa timu ambayo imeichabanga Everton msimu huu katika yale mashindano ya SportPesa. Kama unavyojua Everton na wao wanadhaminiwa na SportPesa, ndio maana ukiona jezi ya Everton imeandikwa SportPesa. Sasa Kariobangi Sharks wameshatua katika jiji la Dar es Salaam, na hivi tumekuletea picha hizi. Ni picha jinsi gani Kariobangi Sharks walivyotua leo hii ya mapema kabisa alfajiri ya leo mida ya saa 11:30 kutoka walipanda ndege kutoka Kenya, na mida ya saa 2 kamili asubuhi wametia maguu katika uwanja wa JKIA, yani tunazungumzia JKNIA, Julius Kambarage Nyerere International Airport, ambayo ni airport kubwa Afrika Mashariki na Kati. Kariobangi Sharks wapinzani wa Yanga wameshatia maguu kuja kupambana.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.